Kwa taarifa zetu, vijana wanne waliotekwa nyara zaidi ya wiki mbili zilizopita wamepatikana. Billy Mwangi, Ronny Kiplangat, Benard Kavuli na Peter Muteti walipatikana katika sehemu tofauti tofauti nchini ikiwemo Kitale na Machakos wakiwa hai. Wawili kati ya sita waliotekwa nyara bado hawajapatikana. Sasa David Muthoka atujuze taarifa hii.
Karaha iligeuka kuwa raha kwa familia ya Billy Mwangi baada ya mwanao aliyetekwa nyara tarehe 21 mwezi uliopita kurejea nyumbani leo asubuhi. Mama na mwana walikumbatiana kwa zaidi ya dakika moja huku machozi ya furaha yakimdondoka mamake Billy, Regina Wairimu.
Mtoto alikuja saa 2, nilisikia mtu kwa gate, mtoto anaitana, "Mom, fungua."
Tumefurahi na bibi yangu, furaha ambayo mpaka saa hii we have not recovered from that happiness because it was really a trauma.
Mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji, ambaye aliongoza maandamano mjini Embu kukashifu kutekwa nyara kwa Billy, amedai Billy anaonyesha dalili za kuteswa na waliomteka nyara licha ya kujirudisha nyumbani, huku akitaka waliomchukua kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
The young man is traumatized, seriously traumatized, and he has been whipped, amepigwa vita na pia amekuwa kwa room ambayo iko na giza. So the young man, when tulikuwa nakula Christmas, yeye alikuwa mahali ambapo hawezi jua mahali yupo.
Na katika kituo cha polisi cha Ngong, familia na mawakili wa Benard Kavuli, kijana mwingine aliyetekwa nyara tarehe 22 Disemba huko Ngong, walikongamana kumpokea Kavuli aliyekuwa akisafirishwa kutoka Kitale alikopatikana leo asubuhi. Mawakili wa Kavuli waliokuwa tayari wameelekea mahakamani wiki iliyopita wakitaka inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja awasilishe Kavuli mahakamani Jumatano hii, wamesema kuwa wanapanga kurejea mahakamani mara hii kudai haki kwa mteja wao.
So we have our plan as his lawyers to take the necessary legal action to ensure that the perpetrators of this abduction are brought to book. The state actors, the people who perpetrated these heinous acts, are also individually brought to book so that we do not have a repeat of this.
Kijana mwingine aliyepatikana leo asubuhi baada ya kutekwa nyara mwezi uliopita ni Peter Muteti. Muteti aliyebebwa akiwa nje ya duka la kutolea pesa Uthiru, kaunti ya Nairobi, na watu wawili wanaoshukiwa kuwa maafisa, alipatikana katikati ya jiji la Nairobi mapema leo. Familia hiyo ilimpeleka nyumbani akapate nafuu, ikisema alionekana kuchanganyikiwa ilipompata. Aidha, Ronny Kiplangat ambaye ni kakake mchoraji vibonzo Kibet Bull amepatikana. Ronny aliyetoweka huko Kikuyu baada ya kuhudhuria ibada ya Jumamosi alipatikana Machakos na kupelekwa nyumbani na familia yake. Hata hivyo, kakake Ronny Kibet Bull hajulikani aliko licha ya Ronny kuachiliwa huru. Aidha, kijana mwingine kwa jina Steve Mbesi hajulikani aliko kufikia sasa. Kuachiliwa kwa mateka wanne siku ya Jumatatu asubuhi kwa mpigo kumezidi kuibua maswali mengi kuliko majibu. Moja kati ya maswali hayo ni je, kuachiliwa kwao kwa wakati mmoja ni sadfa au ni njama iliyokuwa imepangwa ikapangika? Na je, wako wapi mateka wengine waliotekwa nyara pamoja nao ambao kufikia sasa hawajawachiliwa? David Muthoka, NTV, Nairobi.
Shukran sana.